Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Godbless Lema kupitia mtandao wa Twitter ameandika nukuu ya maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu akiwa mahakamani siku ya leo katika kesi yake nzito ambayo inamkabili ya uhaini, lakini pia kesi yake nyingine ya uchochezi. Nataka nisome kile ambacho ameandika Godbless Lema ambayo ni nukuu ya maneno ya Tundu Antipas Lissu na nukuu: Mheshimiwa, umeambiwa kwamba naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, siombi, sijawahi omba na sitaomba. Ninachotaka utaratibu wa mahakama usichezewe. Mawakili wa serikali na DPP wanachezea utaratibu wa mahakama. Mimi sio mtu wa aina ambaye wataomba huruma ya mahakama kwa sababu nasimamia ninachokiamini kuwa ni kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ameandika Tundu Antipas Lissu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Tundu Antipas Lissu katika siku ya leo alivyokuwa pale mahakamani Kisutu kuhusu kile ambacho kinaendelea kwamba yeye haombi huruma ya mahakama na alikuwa anamwambia jaji kwamba inabidi ahakikishe kwamba anafuata utaratibu wa mahakama unafuatwa na usichezewe. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wa kwanza anaitwa Hamenya anasema yamesha changanyikiwa hayo. Lakini Emi mwaka 2020 anasema wanaolilia huruma kutoka kwa mahakama tayari ni wakosaji. Ni maneno machache tu kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini Panya Mzee anasema no reform no election. Mwinyi 96 anasema hivi Mungu yuko wapi jamani, aoneshe kama ipo haki kwa Tundu Antipas Lissu aipate, kwa ipo haki kwa jamhuri waipate, na kama kuna mmoja wapo alileta hili basi ghadhabu yake Mwenyezi Mungu ziwashukie. Lakini Mtanzania kaka anasema huyu bora wamwache tu hai. Huyu bora tu wamwache hai. Wakiona namna gani huko aliko watateswa zaidi. Amebananga sana sentensi yake haisomeki vizuri, lakini Nada anasema no reform no election. Lakini Dad Joseph anasema hakika huyu mwamba anaweza kutuvusha na kutufikisha mbali sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoka katika chapisho la Godbless Lema katika mtandao wa Twitter. Jina langu ndio KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Kutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.